Asanteni. Jana muliyasikia yale yalionekana kule Gusii Stadium. Mimi si mtu wa kubabaishwa na moshi kidogo, na ndio nimerudi hapa Gusiiland, hata kama ni Nyamira, ndivyo wajue hawatatuweza na fitina kidogo. Tena hapa ni nyumbani na siwezi kufukuzwa nyumbani. Kwa hivyo leo tumerudi, muniruhusu nianze na yale ningenena jana. Ninene nikiwa hapa. Tulikuwa na mkutano wa akina Omong'ina na vijana wetu pia wakakuja. Message ya jana kwa Omong'ina wote wa Kenya, sio wa Kisii peke yake. Hii ni wakati wetu. Baba Raila Amolo Odinga ametukumbuka. Hii kiti amenipatia ya running mate, sio mimi peke yangu, ni wanawake wa Kenya. Tunaambiwa amkeni, wakati wetu ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Na hiyo ni kusema kwa serikali ya Raila Amolo Odinga, akina mama wametambulika, sio watatambulika, wametambulika. Wachana na wale wanakuambia tutatambulika kesho. Hatuwezi ngojea kesho kama leo tushatambulika. Tumekubaliana akina Omong'ina, hata wazee Omugakana, hata wazee Omong'ina akitambulika, hata mzee ametambulika, hata watoto. Umejua boma yote imetambulika. Na kwa kikapu ya baba mtasikia akiongea yeye mwenyewe, sababu siwezi nikasema yale yako nayo wakati ako hapa. Yeye ni kinara wangu, mambo yetu na mwelekeo wetu atawaelezea, lakini kwa kikapu yake iko kitu kwa kila mtu kwa jamii. Tumesikizana hivyo? Sasa mimi nataka kuomba wanawake wote, sio wa Gusiiland peke yake, wa Kenya, tumetambulika na Azimio. Piga kura kwa Azimio, mahali maslahi yetu na ya nyumba yote itashughulikiwa, na tusikubali kurudishwa nyuma tena. Mnafurahia kuona msichana wenu Susan Mochache akiwa ameshikilia kule juu. Mambo ya health ni yeye amekalia kule juu. Mumefurahia wale wengi mumeona wakiwa na maofisi kwa serikali. Sasa serikali ya Azimio, wamama wataongezeka, vijana wataongezeka, wazee watakuwa pale pale, jamii yote itakuwa ndani yake, na hata walemavu hawatawachwa nyuma. Kila mtu kwa boma atakuweko. Hii ni serikali ya kuleta kila mtu kwa meza, na tunajiita Azimio la Umoja. Bila umoja boma haiwezi songa mbele. Bila umoja kaunti haiwezi songa mbele. Bila umoja nchi haiwezi songa mbele. Na sisi ni watu wa kutulia, sisi ni watu wa amani, tusiletewe furugu na wengine. Hata kura tunaomba kwa unyenyekevu. Unajua kura iko mfukoni mwako, hatuwezi tukaitoa kinguvu. Lazima tuongee kwa unyenyekevu, tukuelezee. Ukishika we ndio utaleta hiyo kura kwa hiari yako. Tuko hapa kuomba kura zenu, kumwahidi tutawafanyia kazi na kumkumbusha sisi si wageni kwenu. Kama kinara wangu Raila Amolo Odinga, mnamuelewa na mmempatia support safari nyingi. Miaka yake yote ametetea Wakenya, amejinyima kwa sababu ya Wakenya wote na haki zenu. Msiende kujaribu mtu hamuelewi, mtu ambaye hajaonyesha sifa zake kikazi. Huyu ashaonyesha. Wakati alikuwa waziri wa barabara, na nitarudia sababu lazima kila mtu aelewe, alionyesha umaarufu wake. Barabara zile zilikuwa mbovu zikatengenezwa, mpya zikajengwa, mpango ya barabara nyingi ikafanywa. Leo hii waona magorofa katika barabara za matauni.
Hiyo yote mchoro ni wa Engineer Raila Amolo Odinga. Yeye ni mchapakazi, sifa zake zilienea sio kwa Kenya, kwa bara la Afrika na ulimwengu. Sasa hivi yeye ndiyo mshauri mkuu wa bara la Afrika kwa mambo ya ujenzi. Hiyo haiwezi fanyika kwa mtu ambaye siye mchapakazi. Haiwezi fanyika kwa mtu ambaye siye mwaminifu. Uliza wenzetu ni wapi wamefanya kazi na wamekuwa na nafasi kwa serikali, wakawa na sifa hata kwa kijiji, wacha kwa nchi, hata kwa kijiji yao ya nyumbani. Mimi nasema ukiajiri mtu kazi, huwezi kumwajiri bila kumuuliza experience yake. Wale hawataki history, sababu history yao ni ile mbovu kabisa. Mimi sitawaelezea sababu nyinyi ni Wakenya na mnaijua. Kama kila mahali mtu anapitia, wananchi wanapiga nduru, mali yao imepotea. Hiyo ni sifa ya kupatia mtu kazi? Hiyo ni sifa ya kupatia mtu kazi? Angalia hapa uone wachapakazi wote wako hapa. Patia serikali ya Baba na Martha kazi uone tukufanyie. La mwisho, jana ati wakatuletea mipango yao. Mipango ni rahisi sana. Unaweza kusimama utuhubirie, ueleze mipango. Lakini mipango yote ya maendeleo inahitaji pesa. Kama pesa ya serikali yote itaporwa vile inaporwa leo hii, kama itaendelea kuibiwa na kutumika vibaya, mipango itafanyika na nini? Watu wamejifanya matajiri na pesa ya umma, wanatembea na mifuko wakichotea watu pesa. Lakini nataka kuwaacha na kitu moja. Tuigwanire. Nataka kumwacha na hii neno. Pesa ya tajiri haiwezi tosha umma. Sijasikia tajiri hata mmoja amepeleka watoto wa kijiji yake shule na pesa yake hata taa moja. Sijasikia tajiri ameweka maji kwa kijiji yake hata wiki moja. Sijasikia tajiri ameshindwa na kupata usingizi sababu jirani yake anajaa. Ile pesa inatutosha, ni kodi yetu ile tumeweka pamoja kama Wakenya, hiyo inatosha mipango yote ya umma. Kama serikali haitalinda mali ya Wakenya, haitalinda ushuru wetu, hata mtu akitamka maneno tamu namna gani, ujue ni ahadi ya bure kabisa. Na jana hakuna mpango wa kupambana na ufisadi. Mpango wa kupambana na ufisadi uko kwa serikali ya baba peke yake. Na mimi mwenyewe baba amesema tukiingia na Mungu atusaidie na mtusaidie tuingie. Tukiingia, amenipatia nyadhifa ya kuwa in charge ya mambo ya sheria na katiba na kupambana na wafisadi. Wewe unanijua mimi si mtu wa kuchekacheka au kucheza masaa ya kazi. Ujue serikali ya baba itachunga mali yenu, iko mawatchmen wa kutosha, mmoja akiwa ndiye huyu. Kwa hivyo walete tear gas, walete nini, tuko nyuma ya baba. Tuigwanire, mko nyuma ya baba. Ebu nione kura za baba, kura za baba, kura za baba, kura za baba.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
We are establishing the whole blue economy ecosystem. Hapana, simama, simama, simama. Hapana, simama, simama.
Piga siasa baba, tafadhali piga siasa.
Oh, ala, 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 ala.
Uko na watu wengi Siaya na unaogopa nini?
Aya, aya.